Ambia hivi, mimi mtu anavyozaa namjua.
Ana miaka mingapi?
Huyu ana miaka si wao na darasa la nani la saba. Akwambia mtu anavyozaa mjua. Sasa si mmomonyoko wa maadili huo? Si uharibifu huo? Ni nini? Wanapewa zile simu kubwa, wanapekua tena. Sasa hivi hao watoto ni mahodari kuliko hao wazazi wao. Wanazipekua zile simu, anaona siri zote za mle ndani. Kila anachokitaka mtoto anakiona. Kila anachokitaka mtoto anakiona. Hebu niambie huko tunakokwenda ni wapi? Leo wazazi wamefikia kiwango cha kuona mtoto wake akitoka shule hamuhimizi tena kwenda madrasa. Madrasa ni matupu. Watoto kusomeshwa hawataki, wazazi hawataki kusomesha watoto madrasa kwa sababu wanatamaa kuona kwamba watoto wao wakisoma watakuja kupata kazi, watanufaika. Angalia sasa leo Mwenyezi Mungu anavyowalani. Watoto wamesoma, wamemaliza vyuo, kazi hakuna. Wayajua babu hayo? Uyajui? Watu wameona madigrii yao, watu wamekaa majumbani. Hakuna pa kupatia kazi. Vifua vimetukauka. Jana mimi nimekwenda Muheza, nahangaika mimi, naona uchungu. Nimewahi mimi kumzungumzia mpaka Kishki. Nikamwambia kilio changu mimi nataka umpelekee nani huyu Abu nani Zuberi. Umwambie Tanga imeharibika. Atuletee madaktari huku. Hawa watoto wa kiume hawa wachukuliwe, akachunguliwe. Na watoto wa kike nao wachunguliwe ili tujue uharibifu huu utaondokaje. Kipindi cha Nyerere, kipindi cha nyuma hapo, sijui ni Hassan Mwinyi, sijui ni Kikwete, kuliharibika watoto. Akifika darasa la 7 mtoto ana mimba. Darasa la 7 mtoto ana mimba. Kilichofanywa kuletwa madaktari. Wakawa watoto kila baada ya miezi mitatu wapelekwa kupimwa mikojo. Kila miezi mitatu wanapelekwa kupimwa mikojo. Mbona walikoma kuingiza mimba? Kwa nini leo watoto wa kiume mabarobaro wanasoma, wote wanakaulia wanasemaje? Watunzeni sana watoto, sasa hivi wameharibika. Tuna watunzaji. Wewe unaweza kupekua surani kakuchungulia wewe? Naweza. Binti mkubwa kama yule pale naweza kumpekua mimi kamtizama? Naweza. Lakini sasa kama ni amri imetoka kwenye serikali, ikifikia mahali pa kuambiwa wachuoni, kwanza haya mambo haya yote yasingekuja nizi boarding zao. Mtoto anapelekwa boarding mpaka miaka 3. Wamtakia nini ule mtoto? Kuna watoto wengine walipinda toka tumboni mwa mama zao, wakifika kule lenzi wao wote wafanya wanawake. Sasa mtoto anakuwa na maadili yale mpaka yamemzoea. Wewe unasema na barobaro langu unalifuga ni dume, kumbe ni mwanamke mwenzako, kesho atakupeleka ngamiani akazae.